There is power in the mighty name of Jesus to deliver, to set free, to heal in Jesus' mighty name. Time for deliverance with man of God, Prophet Sanga.
Life is more spiritual.
Maisha yako rohoni zaidi.
That's why God is giving us our spiritual leader.
Ndio maana Mungu anatupa viongozi wa kiroho.
Why?
Kwa nini?
Because he knows one thing.
Kwa sababu anajua kitu kimoja.
Life is more spiritual.
Maisha yako rohoni zaidi,
Not out of it.
na sio nje ya hapo.
What happened there? You.
Nini kimetokea kwako wewe?
Come.
Njoo.
Come. The power of Jesus set you free right now. This is spiritual attack. The spiritual attack.
Shambulizi la kiroho.
In the mighty name of Jesus. Yes. Mighty name of Jesus. This spirit must lift you. Thank you, Jesus. Remove it. Remove, remove it. Remove it. Mighty name of Jesus. Yes.
Oh, thank you, Jesus.
Do it again. Do it again. Yes.
Thank you, Jesus.
You're doing like this. Eh?
No, I was not able to do anything.
Eh? Eh?
I was not able even to stretch my muscles, my head.
To do what?
It was real painful before.
It was really what? What are you doing now? Now do it like this. Uh-huh.
Jesus has set me free.
Set you free. See, able, and he can do great miracle. He can move. You know, that's why I was just telling you the importance of the spiritual leader.
Ndio maana nilikuwa nakwambia umuhimu wa kiongozi wa kiroho.
Look at it. He went to the hospital.
Ameenda hospitalini,
They put all. He was supposed even to do like this.
hakuwa anapaswa hata kutikisa shingo yake.
Look at it. So a spiritual say, hey, what's the problem?
Kiongozi wa kiroho anasema tatizo lako ni nini?
Look at there. What do you feel now?
I'm okay, Dad.
You okay?
Yes.
Sure, you were like that.
I was not like that. It's almost 2 months now. I've been not even stretching my hand. I could not even move properly. But I thank God today I've received my miracle.
2 months.
Yes.
What do you mean? 2 months.
Yes, 2 months.
2 months.
Sure, 2 months.
Ah. I'm telling you.
Nakwambia miezi miwili.
2 months. Like this. Meaning, doctors, they went there.
Madaktari
They put in a, what MRI, they put there.
MRI.
Say, no, now don't even do like this. So, be like this. If you eat, among the things in your life,
Kati ya vitu katika maisha yako, ukiwa na kiongozi wa kiroho, mshikilie kiongozi wa kiroho vizuri kadiri uwezavyo.
if you have a spiritual leader, hold the spiritual leader. Better you can. That is the solution.
Hilo ndio suluhisho.
No matter what people they speak.
Haijalishi watu wataongea nini.
That's why devil is against your spiritual leader.
Kwa maana shetani kwa kinyume na kiongozi wako wa kiroho.
He is against your spiritual leader.
Yuko kinyume na kiongozi wa kiroho.
Why?
Kwa nini?
Because he knows one thing.
Kwa sababu anajua jambo moja.
If he will hit you, he will deliver you.
Akikupiga atakukomboa.
If he He hit you, he will deliver you.
Akikupiga atakukomboa.
So you are spiritual leader.
Kwa hiyo kiongozi wako wa kiroho
Hold no matter how we look.
mshikilie, haijalishi anaonekanaje.
See, 2 months,
Hebu ona sasa miezi miwili.
he was not even able to what? Where that thing? Where that thing? Eh? We call what? Neck call. Come. This one. You went to MRI.
Yes, I did.
You did it.
Yes.
So this one, they said, you cannot what?
Could just support my neck because I could not stay without it. It was really painful.
So you are sleeping this one.
Yes.
Sleeping like this, this one.
Just a stray, I could not sleep any, I could not even sleep without it because my neck was very painful without it.
I said, you hold the spiritual. Now just, you, come. What is the problem? What is the problem? 2.
2 months is that. Now I really concur with your words that life is more spiritual.
Now, simple.
Oh, Jesus is great. Jesus is great. You're great God. He can do great miracles. Sing, Jesus is great. Jesus is great. Always. He can do great miracles. Jesus is great. Jesus is great. Always. Always. He can do great miracles. Jesus is great. Jesus is great. Always. He can do great miracles. Sing, Jesus is great. Jesus is great. Always. He can do great. Oh, Jesus is great. Jesus is great. Always. He can do great miracles. Oh, Jesus is great. Always he can do great miracles. Jesus is great. Always he can do great miracles. Oh, Jesus, you're great. Always you can do great miracles. Jesus is great. Always he can do great miracles. Jesus is great. Always. Oh, sing with me. Jesus is great. Jesus is great. Always. He can do great. Yes, Jesus is great. Jesus is great. Always. He can do great. Louder, louder, sing. Oh, Jesus. Oh, yes, you are. Yes. Jesus, you're great. Jesus is great. Always you can do oh great miracles. Jesus is great. Always he can do great miracles. Jesus is great. Always he can do great miracles. Jesus is great. Always he can do great miracles. Jesus is great. Always he can do great miracles. Oh yes, you are great, and you can do Jesus great miracles. Jesus is great. Always he can do great miracles. Jesus is great. Always. Yes, Jesus is great. Jesus is great. Always. One more time, say, Jesus, you're so great, God, and you can do. Jesus is great. Jesus is great. Always. He can do great. Oh, Jesus, you can do great miracles. Oh, yes, we Can do great miracles. Jesus is great. Always he can do great miracles. Jesus is great. Always he can do great miracles. Oh, Daddy, you are great, and you can do all great miracles. Jesus, you're great. You're great, 'cause yes, you are great. Oh, Jesus, you are so great, so great. Yes, you are great. Jesus is great. Always, he can do great miracles. Jesus is great. Always, he can do it. Jesus is great, yes. You're so great, 'cause you can do. We sing now, you're great. Always. Tell him, tell him, tell him he's great. Always. He can do great miracles. Oh, Jesus. Always. You can do great miracles. We give you worship now, God. Oh, yes, we open our heart to you, Jesus. We believe that you're great, Jesus, yes. And yes, you are doing so much great miracles. Oh, Daddy, you are so great. And yes, you're doing great miracles. Jesus is great. Always, he can do great miracles. Jesus is great. Always, he can do great miracles. Jesus is great. Always, he can do great miracles. Jesus. Oh, oh, Jesus. Oh, Jesus, you're great. And yes, you can do great miracles. Jesus is great, and he can do great miracles. Jesus is great, and always he can do great miracles. Jesus is great. Always he can do great miracles. Jesus is great. You are faithful, Jesus. You are faithful, Lord. You will never change. You, You didn't care how much I'm a sinner before you. You didn't care how much I'm a sinner before you. You didn't care how much I'm a sinner before you. You didn't care about the size of my problem. You didn't care about the size of my situation. 'Cause you are faithful even when I don't deserve it. Still you're faithful, my master, my savior, my healer. Still you're faithful, my savior, my love, my deliverer. Still you're faithful even when I don't deserve it. Still you are, still you are, still you are. Still you are, still you are, still you are. Still you're faithful until today. You are. Still you're faithful till today. You are. Oh, you're faithful, Lord. You are faithful, Jesus. You are faithful, Father. And you can never change because this is your nature. You are just a faithful Jesus. You are a faithful Jesus. You have never changed. I have never seen you changing in my life. Even now you are still faithful. Even now you are still faithful. You are faithful in my life. You are faithful in my family. You are faithful in my education. You are faithful in my company, in my education. You are faithful, Father. Still you are, Jesus. Still you are.
Again, I say the importance of having the spiritual father.
Nimesema umuhimu wa kuwa na baba wa kiroho.
So you can see she's my daughter.
Unaweza kuona huyu ni binti yangu, yuko hapa,
She's here. So she is in this family.
yuko kwenye familia hii,
But there was something was going on in her,
lakini kulikuwa na jambo linaendelea moyoni ndani yake
and she looked normal.
na kuonekana kawaida.
But today when I look at her,
Lakini leo nilipomtazama
I said, I'm seeing a man.
nikamwambia namuona mwanaume,
Man. I'm seeing a man inside.
namuona mwanaume ndani
He's using the left leg and the left hand.
anautumia mkono wa kushoto na mguu wa kushoto.
So he's coming from you out from your mind.
Kwa hiyo anatoka kwenye ufahamu wako,
He's staying in the left leg,
anakaa katika mkono wa kushoto
and the left leg
na katika mguu wa kushoto na mkono wa kushoto.
and the left hand. Look at it. So when you touch her pop here,
Unapomgusa kwenye paji la uso hakuna kinachotokea.
nothing is going on. So until you know exactly
Ni mpaka utakapojua
where this spirit stays.
hii roho inakaa mahali gani.
That's why I was touching the left hand, touching, touching.
Ndio maana nilikuwa namgusa mkono wa kushoto, mkono wa kushoto.
So I said, no, I saw this. He said, yeah, it's very true.
Akasema ni kweli kabisa.
I pray, I pray, I pray.
Nimeomba na kuomba na kuomba,
When I be in my day of so and so and so, and this man is coming, just using me as easily, no paying even the money.
na nikitoka kwenye siku zangu huyu mwanaume anakuja na kunitumia pasipo kunilipa fedha.
Okay, stand up, stand up.
Simama.
What was happening? What was happening? Now God has said to you, what was happening to you? I thank you, Jesus, first of all. Where the mic?
Kwanza kabisa mshukuru
Yes, yes, yes. Yes, you can see it.
Yesu.
How beautiful it is. What was going on in you?
When I was looking at you, I felt like I'm very angered.
Yes.
Something inside me is so angered. Then, like, bright light is coming from your eyes. So when I was trying to control myself, I find out that it is not me, but the person inside me was like trying to come out. That's why I was bending like this. I was trying to stand straight, but something inside me was like trying to come out. That's why I was doing like this. I don't know. I really don't know.
When this man, because I said, I'm seeing a man.
Yeah, when I'm nearing my monthly periods, he usually comes like 2 days to my periods or today, or at the same time when I'm seeing my period, he must sleep with me every month, every month. I don't know why, but I thank Jesus for delivering me.
That's great. Clap hand to Jesus. Do you see?
Unaona?
He's coming in the body of somebody. He's just going to the, he's going to the body of somebody.
Anaingia katika mwili wa mtu,
He's doing like the way you want.
anafanya kama anavyotaka.
No price.
Hakuna gharama, hamtongozi.
Not approaching. You know you are beautiful, so and so and so.
Unajua wewe ni mzuri na hivi na hivi.
They don't use all those time.
Hatumii maneno yote hayo.
No, no, no.
Hapana.
He's coming to you.
Anakuja kwako, umelala,
You sleep. Said, and I'm seeing him.
naye anasema ninamuona,
But I don't have anything to do.
lakini sina chochote cha kufanya.
Life is more spiritual.
Maisha yako rohoni sana.
When a spiritual man speaks something,
Mtu wa kiroho akitamka neno,
take it sensitive
lichukue kwa kumaanisha sana, kwa ajili ya hatima kubwa.
for the great future. So you're free. You're free now.
Kwa hiyo uko huru, uko huru.
You feel yourself like, yeah? Right?
Unajisikia kabisa eh?
You're very light, eh? Wow, wow, wow.
Thank you, Jesus.
Jesus is great. Always he can do great miracles. Jesus is great. Always he can do great miracles. Oh yes, you are great, and you can do Jesus great miracles. Jesus is great. Always he can do great miracles. Jesus is great. Always. Yes, Jesus is great. Jesus is great. Always. One more time, say, Jesus, you're so great, God, and you can do.
Lisha kama hajaomba hivi. Alipokula tu tukasema tumekukamata. Sasa tutakuonesha. Akawa anaomba, anachukua brochure anaomba. Siku moja akaamka usiku akataka kusoma brochure, tukamweka usingizi akalala. Tukamconnect. Tukasema wewe lazima uwe mganga. Babako sio mganga, utakuwa mganga. Utakuwa mganga utake usitake. Na kwa Sanga uendi tena. Tutakunyima nauli, utafanya ufanyavyo nauli upate. Ana mwezi mmoja na nusu hajaikanyaga hapa kanisani. Kila akitaka kuomba nauli ananyimwa. Kila akigeukia huko ananyimwa. Mume wake tukamkamata sasa ili awe kiboko yake. Akiongea kitu anamfokea. Akishamfokea basi ameisha. Tukamwambia Sanga kitu gani? Sasa leo kuna kihelehele kiko Songea huko. Kikasema dada, nenda kwa Sanga leo. Lakini yeye alikuwa hataki, alitaka kwenda kuzika msibani, na tulimletea njozi usiku kwamba aende kumzika, kuna mwanamke jirani yake amekufa. Umeona? Lakini asubuhi kaamka, kila akitaka kutoka hatoki. Tukasema huyu vipi sasa, huyu hatumwezi, huyu tutamweza tu. Ngoja tutamtafutia kitu. Mume wake akapiga simu. Akamwambia vipi? Akajifanya hataki kusema anakotaka kwenda. Kila tukimbana hasemi, kila tukimbana baadaye tukakuta yaani amechanganyikiwa, akisikia tu Sanga anaona ndio babake. Sasa atakuwa mganga Sanga anakwambia. Kataa, kubali. Hata kama anajifanya mjanja, ujanja wake umekwisha. Hatuondoki.
Kwa mnataka awe mganga?
Alikula karanga zetu, alikula.
Ehe.
Akajua zawadi. Kumbe tumempiga.
Kupitia karanga.
Karanga, sasa anajifanya naomba. Anaomba, anatushinda. Kwenye makaburi kila tukipanga tunani, kumbe yeye alikuwa anaomba, anafuta, anafuta futa. Kila tukipanga kujenga makaburi tunakuta mambo yanaharibika. Sasa safari hii tukamshika miezi mmoja na nusu hajakanyaga hapa. Wakati sio kawaida yake. Alikuwa halali bila kuomba, siku hizi analala. Tunampiga usingizi.
Mnatumia nini kumpiga usingizi?
Huyo si tunakuja tu.
Mnamtumia nini? Ehe.
Hapa akitaka kusoma brochure tu tunamchosha. Analala.
Ehe.
Sasa usiku cha moto anakiona. Yeye hajui, si tunambeba, tunampeleka huku.
Mhm.
Kila tukitaka kumuonesha dawa, mbishi.
Dawa za nini?
Ah, mganga.
Kwa nyinyi mnamfundisha awe mganga. Sasa kama yeye hataki kwa mnangani?
Sasa huyu jeuri. Huyu alisi jina la bibi yake. Mama yetu sisi.
Jina yake jina gani?
Alikuwa anaitwa Adela Haidi Mwagamba. Haule, yeye si mtoto wa mtoto wa mtoto wetu huyu.
Ehe.
Huyu alikuwa mtoto wa mtoto wetu. Babake tulimshauri mpeleke kwa sababu tulijua hiki ndio kiti.
Ndio nini?
Kiti.
Mnajuaje nyinyi kama mfani kiti?
Sasa tulishajua.
Mnajuaje?
Jina unafanya mchezo na jina wewe. Unafanya mchezo na jina Sanga eh? Sanga usitutafute.
Jina inafanya jina.
Jina hili kubwa.
Jina gani?
Adela.
Eh. Linatokea wapi hilo jina?
Alikuwa na binti yake. Tulimchezea. Tukamleta hapa. Tukaa tunamchanganya. Sasa alijifanya mjanja. Tumemuonesha. Karanga tu.
Kinini?
Karanga tu.
Eh?
Karanga tu.
Ehe.
Karanga tena, yani huyu alikuwa mbishi Sanga, kila anakoenda na kile kidude kile kidude kile. Akilala usiku anashikashika. Mume wake akirudi anamwombea ombea. Tukamwambia tutakushika. Tutakushika. Yaani safari familia imeenda kwa sababu huyu aliacha kuomba. Huku ajaja mwezi mmoja na nusu Sanga. Sasa yeye leo mjanja. Nakuuliza wewe mjanja. Sanga wewe mjanja. Ulimtoa Iringa, alikuwa asikii, na ndio tulipotaka kumshika. Tukamletea matakataka ndani ya nyumba yake. Kila akifanya hivi anashinda. Akifanya hivi anashinda. Kwa waganga tu aligoma. Siku hiyo amekaa eti tukakuta anaomba Sanga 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 Sanga. Tukimwambia aende kwa mganga akawekewe sasa kile chenyewe ili cha si unajua cha chandu inaenda na nini?
Chachavi nini? Chachavi?
Pilipili inaenda na nini?
Sijui.
Na ujue utakula bagia bila pilipili.
Ina nini?
Mmemtoa Iringa. Yaani Sanga wewe hujui. Huyu mwenzio alitoka Iringa kwa ajili yako. Kaacha nyumba yake na tulimwekea matakataka. Akilala anakuta mavi.
Kwa bagia bila pilipili.
Anakuta mavi sebuleni, hajui ametoka wapi.
Kwa bagia bila pilipili.
Haiendi. Sasa
Okay, come out. Come out. Come out. Mighty of this. Come out. Mighty of this. Come out. Leave. Come out. Yes. In Jesus' mighty name. Aya, aya, bagia bila pilipili inaendaje?
You are faithful even when I don't deserve it. Still you're faithful until today. And you are faithful. Still you're faithful until today. You are. Still you're faithful until today. You are faithful. Still you're faithful. You're faithful until today. You are faithful. You will never change. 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 Still you're faithful till today, Father. You faithful. You are faithful. You are faithful, faithful, everlasting God, faithful, everlasting, faithful, everlasting. You are.
You know,
Unajua
concerning the issue of this woman,
kuhusiana na swala la huyu mwanamke,
you know, as a Christian, we really need to learn.
unajua kama Wakristo tunapaswa kujifunza.
We are eating too much.
Tunakula sana sana.
Too much. Every place we are going, we are eating even without knowing the hidden secret of devil.
Kila mahali tunapoenda tunakula pasipo kujua kuna siri iliyofichika ya shetani.
So you can see.
Kwa hiyo unaweza kuona.
Sometimes when you go to the place that you know this, we are not okay in this family. Oh, no, we don't know. You know, devil has a lot of plans.
Unajua shetani ana mipango mingi.
As you know, that he's just using a husband to attack her.
Anamtumia mume wake kumshambulia
Look at it. Even without a husband to know,
hata pasipo mume wake yeye mwenyewe kujifahamu.
life is more spiritual.
Maisha yako rohoni sana.
They just use just a little things.
Wametumia kitu kidogo sana.
So how many of us, our fellow brothers, they are inviting us to go home?
Kwa hiyo ni ndugu zetu wangapi ambao wanatualika tuende nyumbani kwao?
Look at it.
Unaona sasa?
Life is more spiritual.
Maisha yako rohoni sana.
So see the purpose.
Angalia kusudi.
They stop him to come to the church how many months? 1 month.
Wamemzuia kuja hapa miezi miwili.
Eh? So she was trying to come to the church.
Kwa hiyo alikuwa anajaribu aje kanisani.
But they said, we stop her.
Lakini wanasema tulimzuia.
We stop her.
Tulimzuia
Because we have our own plan.
kwa sababu tuna mpango wetu
Is to be witch doctor.
ili awe mganga wa kienyeji.
Do you see it?
Ona sasa.
That's why
Ndio maana
our children must have the foundation of God.
watoto wetu lazima wawe na msingi wa kiungu.
Very important.
Ni muhimu sana.
See, she don't know anything, but see, she's supposed to take care, to take over. She's supposed to take the position
Alipaswa achukue nafasi hiyo ya kiganga ili kwamba awe mganga wa kienyeji.
so she can become a witch doctor.
Yaani kishasikia Sanga tu, akili yote inahama. Kwenye misimu utakuta Sanga.
She's Jesus. It's Jesus.
Tumepasua simu 5.
Do you get it?
Mume wake shahidi, mpaka anamsema kwa ndugu zake, huyu mwanamke anamnunulia masimu ya gharama, anaharibu. Tunaharibu kwa sababu ya Sanga.
Do you get it? Even,
Sanga, Sanga, umuone hivi huyu.
do you get it?
Hey, mbaya.
Even they break even the phone.
Yaani huyo anaharibu vitu vya
Wamevunja hata simu,
And it may look it's herself.
watu.
na inaweza kuonekana kwamba ni yeye mwenyewe.
But herself. Yaani wanavunja simu afu wanajua kama ni yeye mwenyewe. Kumbe they are doing it inside him. Because you want to watch.
Mtu amekuja hapa wanamtumia, akifika kwa Sanga tu kwa Yesu. Sasa huyu tulimtegea kitu. Kaja Iringa mwenyewe.
Kwa hiyo simu mnavunjaje nyie? Simu mnavunjaje?
Kaja Iringa mwenyewe.
Simu mnavunjaje simu?
Eh?
Simu.
Siri gani?
Simu.
Sisi huyu hizo simu tunavunja kwa sababu anapenda sana kuingia kuangalia angalia.
Hizo simu.
Leo Sanga si ukasema nini?
Ehe.
Leo Sanga. Akishaangalia tu.
Mnafanyaje mpaka inaharibika?
Tunamvuruga, tunapasua, inaanguka tu, muda mwingine kipasuka kimegonga kioo kimekatika. Sasa hivi ana simu 5, nyingine juzi tu mume wake kamsema mpaka kwa ndugu zake. Huyu mwanamke anapasua simu, ananitia aibu, kaja Iringa ana simu, anazima azima simu kwa watu kunitafuta. Tulimkomesha. Sasa Sanga, sikiliza.
Do you get it? Yani kuna vitu ukiviangalia it may look normal.
Sikiliza tukwambie.
Normal.
Vinaweza kuonekana vya kawaida.
A spiritual guidance very important.
Mwongozo wa kiroho ni wa muhimu sana.
When there's the voice of God, we are safe.
Kunapokuwa na sauti ya Mungu tuko salama.
Out of it.
Nje ya hapo
Ndio anasema mpaka mume wake anamsema. Yeye inadondoka simu anajua ni kawaida tu. It's just normal. But they say we are stopping, we don't want to watch YouTube because she is disturbing us.
wanasema hatutaki akutazame kwenye YouTube kwa sababu unatusumbua.
So, you know, sometimes, thank you, Jesus. In Jesus' name. Yes. Stand up. Stand up. Stand up. Stand up. Mbona umelala chini hapo? Eh? No, no, no. I love you, Jesus. No, don't cry. Don't cry. He loves you. He loves you.
Usilie, anakupenda.
So, no, now she come back herself now.
Sasa amerejea yeye mwenyewe sasa.
So, a lot of people are surrounding her.
Anaona watu wanamzunguka.
Ha, ha, ha. Where I was? The best life is not a job.
Maisha mazuri sio utani.
The best life is not a job. It's not to be employed. So you can see she's crying. Why she's crying?
Unaweza kuona analia sasa. Kwa nini analia?
Because now she's wondering where I was.
Kwa sababu sasa anashangaa nilikuwa wapi?
So all those time we were just with a spirit.
Kwa wakati wote huo alikuwa na roho.
We were with another spirit.
Na roho nyingine.
Now the really woman, she's crying there.
Sasa mwanamke halisi ndio huyu analia hapo.
So they overpower her spirit.
Kwa walizidi nguvu roho yake.
So they start to speak
Wakaanza kuzungumza wao wenyewe sasa ndani.
themselves inside. Yeah, sisi, yeah. Yani yeye hayupo. Yani yeye kwenye mwili lakini hayupo. Wamemdhibiti, wanaongea nini? Wanaongea yeye wenyewe. This thing is very serious.
Haya mambo ni ya kumaanisha sana.
That's why Jesus is telling us, after accepting Jesus to be our Lord and Savior, his spirit will dwell in us.
Ndio maana Yesu anatuambia baada ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, Roho wake atakaa ndani yetu.
So we are no longer us.
Kwa hiyo sio sisi tena, bali ni Roho wa Mungu.
It's a spirit of God. So you can see
Unaweza kuona sasa
who he was praying for her.
nani aliyekuwa anamwombea?
It is Jesus.
Ni Yesu.
Because to me, my spirit was off.
Kwa sababu kwangu roho yangu haikuwepo.
Human spirit off.
Roho yangu ya kibinadamu ilikuwa imetulia,
But God's spirit.
bali Roho wa Mungu.
That's why when I just come close to her, she's shaking.
Ndio maana ninapomsogelea anatikisika.
Why?
Kwa nini?
In her, there's a dark spirit.
Ndani yake kuna roho ya giza na ndani yangu kuna roho ya nuru.
In me, there's a light spirit. That's why you are seeing this shaking, shaking.
Ndio maana ulikuwa unaona mtikisiko, mtikisiko na yale majadiliano.
And the conversation. Life is more spiritual.
Maisha yako rohoni sana.
She's crying there.
Ona analia pale.
Because now, manake yeye hakuwepo pale yani, yeye hayupo. All this time we are here praying for, kuna roho nyingine ime take over. Life is more spiritual.
Maisha yako rohoni sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.